Kijana wa kiume ambaye hajafahamika kwa jina wala kutambuliwa kwa sura, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15, amekutwa katika eneo la Ipito kata ya Mpande mjini Tunduma akiwa amekufa na mwili wake umeharibika vibaya sana. Kutokana na mwili wa kijana huyo kuharibika vibaya, serikali ya mtaa kwa kushirikiana na jeshi la polisi imeamua kuzika mwili huo.
Nani mama?
Ni Grace Mwashamba. Sisi hatuelewi, tumetoka mbali kuja kuangalia tukio.
Ndio mmekuta
Moyo umetuuma.
nini ambacho mmekuta?
Tumekuta mtoto amekufa hapa, hatuelewi kinachoendelea nini.
Kwa jina langu naitwa Shadrack Kalile, ni kaimu afisa mtendaji wa kata. Nilipigiwa taarifa na mwenyekiti pamoja na mtendaji kwamba kuna mtu amekutwa karibu na reli amefariki. Kwa hiyo tulipofika pale tumekuta kweli kuna maiti lakini haikuweza kutambulika.
Ndio.
Kwa baada ya hapo tukataarifu polisi, tukaja nao tukafanya nao kazi na kiujumla hawajajulikana walioua. Tumejaribu kuarifu wananchi, wamekuja kuangalia lakini hajafahamika. Kwa hiyo tukaamua kuzika.
Na katika mtaa wako hamna ambayo amepotewa na ndugu yake?
Hatujapata taarifa.
Kwanza.
Kwa jina naitwa Electronic Kabage, mwenyekiti wa mtaa wa Ipito. Usiku nimetaarifiwa kama mtu ameuawa kwenye mtaa wangu,
Ndio.
nami nimejitahidi kuwapigia wajumbe wangu walio karibu na eneo la tukio, wakaniambia hatufahamu. Nikamwambia nitakuja tuangalie kwa pamoja. Tulifika kwenye tukio pamoja na wajumbe wangu wote watatu, tukakuta ni kweli tukio lipo. Tulipiga taarifa kwa mtendaji wa kata, ataarifu polisi. Polisi fika mahali, tukaendelea katoa maamuzi kuendelea kuzika mpaka hivi
Huyu hamjatambua huyu ndugu zake hawajatambulika.
hawatambuliki mpaka sasa, hatujui nani ndugu yake
Labda daktari alivyomcheki amekuta nini, labda alipigwa na kitu au amefariki peke yake?
alipigwa na kitu.
Alipigwa na kitu.
Sasa wakati naangalia nimekuta kidonda kipo kichwani.
Maeneo gani? Kichwani. Labda una neno gani ambalo unaweza kuwaambia wananchi wa Tunduma?
Sina lingine la kuweza kuambia wananchi.
Poleni sana.
Tunaendelea na mazishi, tumewazisha watu tukaendelea kuzika.
Sawa.
Okay, kwa jina mimi naitwa Emmanuel Lucas Malukasa, diwani ya kata Mpande. Mwandishi wa habari, kwanza pia nashukuru kwa kufika kwenye hili tukio. Ni kwamba ilikuwa ni asubuhi mwenyewe nimepigiwa simu kwamba kuna mtu amepata itirafu huku, nikajua labda ni mtu labda amejeruhiwa tu, lakini baadaye nikakuta sasa amekufa na inaonekana ameumuka kabisa kwa kweli, na nilikuwa nimejiandaa kwenda ibadani, lakini ikabidi niende kwenye eneo hilo la tukio, nifike pale maeneo, na nikasikia taarifa kwamba polisi tayari wameshafika. Na nilipofika kuangalia ile eneo nikakuta ni kweli ni mtoto, inaonekana ni mtoto kwenye njia ya umri kama miaka 14. Na baada ya hapo nikaamua kupiga simu kwa wenye viti wangu katika mitaa yangu yote kupata taarifa hii ambayo ni taarifa kwa kweli ni mbaya, ni kuwajulisha kwamba kama kuna mtu hata amepotea, na kwa sababu pembeni alikuwa ameweka kaputula kama mtoto na kashati kama vile kama mwanafunzi, na yeye kutokana na kwamba alikuwa ameishaumuka tayari, kwa hiyo tukajaribu kumwangalia pale, ikaonekana umri wake unaenda kama miaka 14, 15, aidha 13. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba kwa sehemu hii ambayo imejitokeza na tumejaribu kuja pale, wananchi wamefika, wameangalia kwamba mtambue yule mtu, ameshindwa kumtambua, na baada ya hapo ikachukulia maamuzi, akachukuliwa dokta akapima pale, na baadaye ikachukua maamuzi ya kwenda kumzika ule mtoto pembeni ya ile eneo ya reli, na ikabidi tuchimbe pale tuweze kumzika. Kwa hiyo mimi niseme tu kama kiongozi wa eneo husika, imetambulika kwamba ule mtu inaonekana alitoka naye sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwa sehemu yote ya mji wetu wa Tunduma, viongozi mbalimbali, waheshimiwa wenye viti, madiwani kwenye kata mbalimbali, na niseme tu kama atasikia hizi taarifa na huko wananchi wanazungumza kuna mtu amepotea, basi huyo mtu hizo taarifa tayari imeonekana ameshazikwa eneo, kwa sababu alikuwa ameharibika sana, wameshindwa kumbeba ili wampeleke mochwari, alikuwa ameharibika sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitoe wito kwamba kama kuna sehemu yote ambako wako watu kwa wakisikia hizi taarifa kwamba kuna mtu amepotea, basi ni vizuri wakaweza kuona, na ni eneo lenyewe ni mtaa wa Ipito, Hili tukio limejitokeza kwa sababu maeneo yote yale yameuliza watu hawajaweza kupata majibu kwamba labda wanamtambua na inaonekana hawamtambui. Kwa niseme tu ni jambo la kusikitisha na hiyo jitokeza kwenye ule mtaa kwa ujumla, kwa jambo la kusikitisha, na mimi nimesituka kama kiongozi kutokana na hili tukio. Kwa kweli limenisikitisha sana na linaniuma, na niseme tu kwa sababu polisi wanaendelea na uchunguzi, na tuwape nafasi polisi wafanye kazi yao, wachunguze, na nina imani kuwa watabaini kwamba ni wapi imetokea hii tukio, na kwa tuwape polisi wafanye kazi yao ili wachunguze. Mwisho tutapata majibu kwamba huyu mtoto ni wa wapi na nini kimetokea na kwa nini amefanyiwa jambo kama hili ya kusikitisha.
Hawajachelewa hata kufika mahali hapa. Niwapongeze sana kwa tukio hili. Siku zingine tukipiga simu wanachelewa sana, lakini leo hii wamefanya vizuri sana. Nimefurahi sana. Niwaombe tu isiwe kuchagua kabila mtu. Mkisikia tukio, hebu hata kama mnaogopa, andika barua, tumbukiza pale ofisini. Na mimi pale nashinda ofisini pale. Ukiona mtu wote ametupwa huko, tumbukiza barua pale. Unajua, msiogope kwamba watakamata, watafanya nini. Na maskari watu wetu, tuna watoto wetu tumesomesha ni maaskari. Nao wana uchungu, wana nyama na wao, wana damu na wao, hawapigi mtu ovyo, hapana. Niombe tu tuende na amani ya Bwana, turudi salama nyumbani. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.